Refresh.
Tupo na videographer famous na wa msanii international, mmoja kati ya wasanii wakubwa Africa, Diamond Platnumz, na videographer wake Lukamba tupo naye leo. Sasa hapa katikati kulikuwa kuna milumbano ambayo ilikuwa inaendelea na mivutano kati ya baadhi ya videographers. Kuna statement ambayo alitoa videographer wa Harmonize katika moja kati ya interview alikuwa anafanya na kudai kwamba yeye ndo videographer namba moja Tanzania nzima, na yeye ndo mkali, kafanya video kali and kazi yake iko poa and stuff like that. And later on kulitokea malumbano ambapo videographer wa Mbosso Papi Khan alikuja akauvaa huo ugomvi na kujibu. Sasa leo tupo na Lukamba and we want to hear kutoka kwa upande wake. Huyo anasema wewe sio mkali na yeye ndo videographer namba moja ambaye ni mkali. Wewe kama Lukamba unajibu nini?
Of course unajua mimi nilipofika mimi nimefika kwenye level kubwa sana. So kubishana na watoto wadogo ni disrespect sana, unajivunjia heshima, unaelewa? Kwa sababu hata hao mbona unakuta wanabishana na mimi ni watu ambao walikuwa kitaani wananiangalia mimi, umeelewa? Na wanakuja kabisa, unawaelekeza bro, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, unamuelekeza unafanya hiki unafanya. Of course unajua ukiwa star alafu ukiwa na kitu, una kitu unique, si kila mtu anaweza akakupenda, unaelewa? Yaani kwa inabidi ukubaliane navyo. Ya, kuna muda unafika hatua unaona kabisa hapa watu lazima watakuchukia tu ukiwa na mafanikio, ukiwa ni kama ni mfano kama Diamond, umeona? Ukiona watu from nowhere tumkuta mtu anamchukia Diamond, ukimuuliza anamchukia kwa sababu gani, hana sababu ya msingi, umeelewa? So mimi hawa ni vijana wangu na nafurahi sana kuona wana compete, wanafanya competition sana, umeona? Sababu ni vijana wangu ambao nimewafundisha. Hata mabosi zao nafikiri kama watakuwa na kumbukumbu vizuri, mabosi wao wao wenyewe ni watu ambao na mimi mwenyewe nimeshiriki kumbrand bosi wao. Sasa bosi wao mwenyewe na bosi wao mwenyewe ndo mtu ambaye alikuwa anaambia kabisa mwangalieni Lukamba. So umeelewa? Kwa ni kujisaulisha tu, ni kujisaulisha na kuleta nidhamu ambayo haina maana. Na sina maana kwamba mimi nahitaji kila mtu aniheshimu, hapana. So sometimes I need kind of people like that. Nahitaji watu wa design ile, yani ili competition iwe kubwa sana. Yeah.
Wanatokea hawa wanapondwa kazi zao kwa wasanii wao, picha zao labda zinapondwa, wanasema picha zao nyeusi, picha zao labda za hivi za hivi, lakini haija kutokea kwa Lukamba kupondwa kazi zake za msanii wake. Hivi siri ya mafanikio wewe na msanii wako unatumia mbinu gani labda wenzio wakajifunza kupitia wewe pia?
Kuna kitu Diamond aliwahi kuniambia tulikuwa South Africa, akaniambia kwamba mpe mteja kile kitu ambacho anapenda. Umeelewa? Mimi sio kama watu wengi wanafikiria labda mimi siwezi kufanya mipinduko. Mimi bro, mimi naweza vitu vingi unajua. Mimi na shoot vitu vingi, mimi na shoot ma movie, na shoot. Yani na shoot vitu vingi na sasa hivi yani niko vizuri, yani niko vizuri, yani umeelewa? Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho msanii wako anapenda. Umeona? Si kila mipinduko ina uwezo ikamfurahisha kila mtu. Umenielewa? Kuna namna ya mipinduko. Mipinduko kuna namna kabisa unaweza kupinduka, lakini mpinduko umeenda professional. Na kuna mpinduko unaona kabisa huu mpinduko wa kiwenda wazimu. Yani so mpinduko unahitaji kusoma zaidi au unahitaji kujifunza zaidi ili uweze kufanya hiyo mipinduko vizuri. Sasa msanii wangu mimi ni msanii ambaye hapendi complication nyingi sana. Anataka nguo yake ikiwa ni ya kijani, iwe ya kijani ni, lakini kuna namna fulani unaitengeneza picha, mtu akiiona, mtu yoyote yule anaipenda. Vijana wengi ambao wanafanya photography sasa hivi au videography hawajui kutofautisha baina tofauti kati ya color correction na color grading. Umeelewa? Wale wengi wao wanakimbilia sana kwenye kufanya ma grading bila kufanya correction vizuri kwanza, kwa sababu lazima ucorrect kwanza color yako, alafu then ndio uende kutafuta grading. Grading ni looks, yani picha yako unataka au video yako unataka i look like ni, yani muonekano wake, na kila muonekano wa rangi huwa unaendana na theme. Umenielewa? Ndio maana unaweza kukuta kuna movie, ukiona movie za mazombi unaona kabisa hii ni movie ya mazombi, na ukiiona tu color yake unajua kabisa hii ni movie ya mazombi. Ukiona action movie unaona kabisa hii ni action movie. Hata series ukiona series unaona kabisa hii ni series. Sio kwamba watu ni wajinga, ni watu walikuwa wamekaa chini, wameplani na color inamfanya yule mtazamaji kuvutiwa zaidi. Umeelewa? Sasa kwa hiyo vijana sasa hivi wao wana tabia ya kuiga. Kwa mfano umemuona mtu fulani, labda umemuona Wizkid, Skin tone ya Wizkid na skin tone ya Diamond ni vitu viwili tofauti. Skin tone ya Drake na skin tone ya wasanii wengine ni tofauti, umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa umtafute msanii wako umuedit kutokana na skin tone yake. Umeelewa? Hata kama ukifanya mipinduko, unaifanya mipinduko kwenye utofauti mdogo tu sana.
Okay, lakini Lukamba, tuachane na hiyo story. Tunafahamu wewe ulikuwepo South Africa na Diamond Platnumz wakati ameenda kwa ajili ya maswala ya kutengeneza album yake ambayo it's soon to come. Tuliona kupitia Insta story ya moja kati ya managers wake Salam SK, ambapo alipost akiwa katika private jet, and then later on Diamond kwenye Insta story yake aliandika alhamdulillah. Watu wakaiwekea conclusion kwamba probably ile ndoto yake ya kutaka kununua private jet tayari imetimia na Diamond amenunua private jet. Since wewe ulikuwepo kule, tunataka kusikia kutoka kwako, hii story ina ukweli kiasi gani?
Kwanza hapa niwaambie kitu kimoja tu ambacho wanashindwa kuelewa. Diamond ana hela. Diamond ni tajiri, umeelewa? Ni sisemi kwa sababu unafanya naye kazi. Diamond ni pesa anayo. Umeelewa? Yaani mimi anayo, yani mimi na uhakika kabisa anayo. Yaani so yani uhakika kwa kuongea ongea ni yani 100% pesa anayo. Kwa hiyo mimi sishaini, unajua private jet ni ukiambiwa bei yake na yani ni hela ya kawaida sana. Ni hela ya kawaida sana. Lakini kwenye process zote anashusha. Mimi kuna vitu vingi vinakuja, ndio maana unaangalia sana wale watu ambao wanazidi kupiga piga kelele, midomo midomo mingi. Mfano hata kama Rolls Royce ni muda mrefu sana alikuwa ameshaiagiza. Muda mrefu sana. Ni swala lina swala lililobaki ni kwenye kusafirisha tu masuala ya tax nini na nini nini, ku clear, kuweka kila kitu kiwa sawa. Na yeye mwenyewe ana mipango yake, umeelewa? Kwa hiyo anapokuwa ameagiza kitu, sio lazima kufurahisha wewe hapo hapo tu, yani hey, kashagega. Hapana, ana mipango yake, ana strategy zake, anatakaje yani kubadilisha taswira au muonekano wa lifestyle yake ya maisha ambayo ilikuwepo, watu wameshazoea, kubadilika kwenda sehemu nyingine. Vitu kama private jet sio vitu ambavyo unaweza kuorganize tu siku 2 3 4 5 6 7 8, hamna, lazima uweke mambo yawe sawa, umenielewa? Fresh. Mbona kuna mayachi mengine, kuna yachi tu hapa, kuna vitu vingine ni vitu vingi tunaona. Unaona kuna yachi fulani hapa yenyewe anataka kuhamia karibu na bahari hapa maeneo ya huku. Jirani yangu sasa hivi. Jirani. Jana yenyewe tumetoka kuangalia vitu fulani, bonge plot fulani baharini. Weka mayachi manini manini. Yaani vitu fulani, yani unaelewa? Yaani kuoni.
Ngoja turudi kwanza, nataka miliki yachi
Yaani kwa sababu mtu anajenga ufukweni mwa bahari. Sasa unafikiri kuna kitu gani hapa? Vitu vilivyo simple. Unanikuta yachi sio eti kwamba ni Diamond anashindwa kumiliki yachi. Ni vitu yani ni hela ndogo tu, ni ile yeye kufunga macho. Sasa mtu kama amesaini deal la wana. Mimi si nikuwepo kule. Yeye kwa mahesabu yake aliniambia, yani kwa mahesabu yake aliniambia. Ina maana kwa hiyo hela ambayo alonayo ni kwa hiyo tu ambayo alosaini wale. Yaani kila siku wao wana uwezo wa kutumia 400,000 au milioni. Miaka 200. Sasa una miaka 200 unaweza kuishi.
400,000 au milioni miaka 200.
Miaka 200. Yaani kila siku ametulia. Awe anakula tu, lakini 400,000 anazila zila zila zila, ni kama miaka 200 au 100. Sasa wewe niambie Diamond anaweza kuishi miaka 100 hapa tulipo. Umeelewa? Anaona mpiga ni mahesabu tu ya faster faster tu. Umeelewa? Kwa sababu sasa ukiangalia ukipiga ni kama bilioni 11. Times kwa mfano bilioni 11 kwa mwaka kuna siku ngapi? 360 sijui na ngapi. Apiga katika 360. Kila siku unatumia 400,000 400,000. Times tu hapo utaona mwenyewe, utaona kabisa miaka mia ngapi sijui. Umenielewa? Kwa hiyo ni mtu hata akisema muziki hata aache leo. Yaani anakula, ana enjoy maisha yake na maisha yake yanaenda.
Na tukirudi kwenye upande wa maisha yako binafsi Lukamba, tukija kwa upande wa mke wako wa kwanza Shumimi, tuliona comment yake fulani ambayo kidogo ilileta utata mitandaoni na gumzo baada ya kucomment katika moja kati ya post alizoweka Juma Lokole na kuandika kwamba tayari yeye ana mwanaume mwingine. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwa vipi wakati sisi mume tunayemfahamu ni Lukamba.
Swala la migogoro mimi na yeye lilikuwa ni kubwa sana. Lilikuwa kubwa sana ambalo Ilipekea almost kama miezi 6 7, yani non stop, yani ugomvi kila siku. Sasa ikawa imeenda sana, ikafika hatua tukaamua tuwe wazi, yani tukubaliane tu bwana kwamba bwana tumeshindwana sasa, umeelewa? Kwa sababu kwenye maisha ujue sio kila so yani haina ulazima sana eti kwamba mmetoka mbali basi ndio eti yani umeelewa. Ikifika time kuna mkiona kabisa kuna mapenzi yameisha na mnaona kabisa hamna sababu ya kuendelea kuwa pamoja, kila mtu anafanya mambo yake, umeelewa, anafanya mambo yake. Na pia hata juzi kati hapa aliwahi kuniambia, akaniambia nataka niolewe.
Alikwambia direct kabla wewe hujamwacha.
Mimi tumeachana muda, sema yani tumeachana muda. I'm so sorry kwa kusema hivi, mimi sikupenda kuiweka wazi. Tumeachana muda sana, lakini mimi nilikuwa nimekeep private kwa sababu sikuona sababu ya kuongea, wala sikuona sababu ya kusema nimfurahishe kila mtu kwamba bwana hiki kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu yule ni mzazi mwenzangu na ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, umenielewa. Lakini haimaanishi kwamba eti ndo kuachana kwetu sisi labda hatuwasiliani, tusaidiani au majukumu yangu mimi kama baba siyatimizi. Hapana, nafanya mambo yangu leo, lakini kwenye swala la mahusiano niko mbali naye kidogo. Ndio maana anaona ndio maana hata alipata na nguvu ya kuja ku comment kwamba kusema hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi alishaniambia, akaniambia kuna mtu hivi na hivi nataka nioe. Nikamwambia are you sure? Huyo mtu una uhakika atakupenda? Una uhakika amekupenda kwamba wewe ni Shuu? Kwa sababu kila mtu anataka kuja hapa, anataka kujifanya kama yani yeye, kwa sababu anajua kwa kama mke wake au sio, unaelewa? Yani mtu anataka kutafuta kiki fulani, kutembelea upepo. Of course I'm a star, unajua, kwa sababu kuna baadhi ya dada anatumia, kuna baadhi ya wasanii wanamfuata DM, umeelewa?
Wasanii hapa Bongo hapa wakubwa.
Wapo hapa wengine wakubwa tu. Mfuata, hey, hello, mambo mrembo. Unaona kabisa ni disrespect, umeelewa? Kwa sababu unajua kabisa wewe nakujua wewe ni muuni. Kwa hiyo yani hautoweza kukaa kumwangalia, alafu mimi na mtoto pale na mlea, kwa sababu mtoto wangu sitaki aende sehemu ambayo naona kabisa hata future yake itapotea, kwa sababu mimi anapoishi mimi na take care kila kitu, umeelewa? Kwa sababu unapokuja wewe muuni muuni, nakuja kabisa wewe ni muuni wewe, umeelewa? Alafu mwingine kabisa mwingine huko yani wakina huko ndugu zake akina yo, umeona? Yani unaelewa yani mimi sijui wala mimi sijui Kiswahili ndugu yangu, umeona?
Abdukiba au
Unaelewa? Umeona kuna wengine wala fuga rasta, umeona? Oh, wengi oh. So huyo tu kuna wengine hadi wanamfuraga hata mke wangu mwingine mdogo, naona mwingine tu anamwambia eti tukutane basi njoo hoteli fulani nini. Mwanangu fulani hivi naye mchungaji anajifanya mchungaji, sio mchungaji. Hivi wanajitaga itaga watu fulani kwenye sherehe sherehe fulani wanahubiri hubiri sana, si unajuaga?
nani huyo?
Ah, wewe utajua. Sasa kama wewe unaweza kurespect mke wako, basi mheshimu na mke mwenzio. Usifikie hatua kama disrespect na kwa sababu hakuwahi kuomba samahani wala kuna nini, alizugazuga wala kwamba nakupigia ndugu yangu. Yaani ndugu yangu unajua bwana, yani nimekosea sana, nitakupigia kakata.
Anyways, tukija pia kwenye hapo hapo kwenye familia yako, hapa katikati pia kuna sauti ambazo zililika kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha ushirikina kuendelea katika familia yenu. Sauti ambayo mmoja ilikuwa ni nasikika kama ni mke wako wa kwanza Shumimi pamoja na mama yako wakizungumzia masuala fulani ambayo yalikuwa kama ya kishirikina fulani, na watu kuweka conclusion kwamba kuna ushirikina ambao unaendelea katika familia ya Lukamba. Sasa since tupo na wewe, hebu tueleze kwa upana au kwa ufupi hii issue, nini ambacho kiliendelea?
Ile issue ni mimi baada ya kuwa kwenye mahusiano ya ndoa mbili, yani bi mkubwa na bi mdogo, umeelewa? Kwa hiyo ilifika stage watu wakahisi kwamba eti mimi nakuwa mwehu, umeelewa? Sasa unajua watu wanaona kama kijana wetu kapigwa ndele mpaka sasa, unaelewa? Yani kwamba yani kalogwa balaa kijana wetu. Umeona? Sasa ilifika hatua Shua alimpigaga mama simu, akampigia simu, mwanao. So hawawezi kupendana. Shua na sasa hawezi kupendana kabisa. Yani never happen. Ni kama yani Simba na Yanga. Yani kupendana watapendana uongo uongo tu, lakini ni vita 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 vita. Umeelewa? Kwa hiyo Shua akampigia mama simu akamwambia bwana mwanao huko anakaribia kuwa mwehu. Akamtumia clip, mimi niko kwanza niko kwenye msizo pale lonji pale, niko nacheza juu ya meza pale.
Unaona mwanamke ndo anavyomfanya starehe. Mwana uelewe. Sasa mimi have fun, unajua mimi na have fun kwa sababu mimi nimefanya kazi muda mrefu sana, unajua ni almost karibia 6 years, hakuna likizo, hakuna nini, unajua mzee wangu. So leo kuna mimi sometimes na mimi ni binadamu, nahitaji kuenjoy, nahitaji kujifurahisha mwenyewe. Kwa mimi kumbe nilikuwa nafurahi mimi na nafsi yangu, umeelewa? Alafu sababu mwanamke yule mwingine kama ameshajua huyu mwanaume wangu anapenda kitu fulani. Kwa hiyo anaenda na mimi jinsi gani ninavyotaka. Basi bana ikaonekana mama akahisi kwamba kweli bana mimi nataka kuwa mwehu labda. Kweli bana mama akapanda akamtafuta ustazi. Ustazi nini bana paka da. Kuja hapa nini, nakuja siku narudi nyumbani namkuta ustazi amekaa pale. Mama ananiambia yeye hapa tuna dua hapa nataka tufanye. Dua hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi sawa bana, mimi kweli sasa unajua mama huwezi kumpinga mzazi wako, na pia ni dua la jambo la heri. Kwa ikasomwa pale dua in case kama labda kuna tatizo labda kama mimi nachezewa au nafanyaje, Mwenyezi Mungu mwenyewe aepushe. Ni kama dua ni kinga. Umeona elewa? Kila mtu anayejua dini, anayejua asilimia wa Afrika wengi sana tunafanya hizo dua, tunafanyaga sana. Albadili ni vitu vya kawaida ndugu yangu. Hata albadili hata mimi mwenyewe ukiniibia na kutandika kweli albadili. Yaani ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha. Huwezi kujifanya eti hamna, tuache unafiki bwana. Umeelewa? Sasa bana shua kaipelekaga bana, sio kama anadisiaga nani kwenye anamwadisia dada fulani hivi. Alikuja ustadhi fulani nakwambia bonge, nakwambia umeelewa? Basi watu wakafikia mama ndo alileta. Sababu mama hata kule Kigoma wakampigia simu. Naona kumbe ndo unabeba waganga unampelekea mwanao. Ndio maana mwanao amekuwa maarufu. Haiko hivyo. Mimi nimekuwa maarufu kutokana na kazi zangu na ni nyota ya mtu tu. From wangapi wanashoot lakini hawakupata nafasi. Umeelewa? Ni nyota ya mtu tu, Mungu kuamua kwamba bana wewe maisha yako yatakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hiyo ni vitu vipo. Na of course hata ukichunguza sana kwenye masuala kama haya, ukiwa na wake wawili, kulogwa utalogwa tu mzee wangu. Kulogwa utalogwa.
Refresh.